Salama, mambo vipi?
Poa, shwari.
Uko vizuri kabisa.
Niko vizuri, niko bomba kabisa, niko na ndugu yangu Daudi hapa, Daudi Simba.
Mimi nikajua umesafiri na Simba.
Sikusafiri. Kama nilivyosema Zanzibar hapa kwangu, Wazanzibari wote, Jabu Hamisi Engineer na wengineo, mimi nikiwepo hapa kama niko nyumbani. Kwa hiyo haina shida. Ndugu yangu Pasi Milioni ana mambo yake, nimempeleka leo, amepanda boti ya saa 10, amefika kwa sababu anahakikisha wakati timu inaelekea Dubai, basi anahakikisha na yeye awasindikize kwenda airport. Maana mwalimu anataka kufanya vitu vizuri wakiwa kule Dubai.
Sawa, leo kuna madunduka leo umeona? Madundika.
Timu yao tokea enzi ya kina Sapongi, Patrick Sibomana walivyokuwa madunduka wale walikuwa wanajiita majina. Umeona PS Machine ndo alikuwa anaitwa Sibomana, lakini ukaona sijui Falcao Moringa, lakini ukaona wengi kina Ipe kina nani, wote tulikuwa tunawaambia Yanga wanasajili madunduka. Na ukitaka kuhakikisha sasa hivi unavyoona, unaona kila mchezaji wanamtakaya wao, kila mfuko unaona umetoboka, lakini kila mtu anamsema wao, mara Bobosi, mara Miquissone, mara nani. Mwisho wa siku kabisa wakaja kumchukua mchezaji ambayo wao wanasema kila siku kwamba hawasajili mchezaji aliyokuwa hana timu wa kumuokota jalalani. Mwisho wa siku wamekuja kumuokota hapo Mau, anacheza ndondo 2500 nauli anaondoka yule pale Mudathiri yake.
Sawa, nadhani leo wamekwama hapa kwa sababu nyinyi wakati mmetolewa maneno yalikuwa mengi sana, hamjafanya vizuri, na wao leo safari baada ya nyie na wao wanafuata.
Siku zote nani mwandazi achagui sinia. Na jeneza siku zote mwandazi achagui sinia.
Unamaanisha nini Mzaramo?
Utakayo yote wewe beba, lakini jeneza alibebwi na mtu mmoja. Umeona? Siku zote ukimuona kwamba kaka yako anatangulia jando, akipiga makelele kule, basi yule ndo kajiokoa.
Kwa kaka
Lakini wewe unayofuata sasa unakuwa kupelekwa kule, unaunyaunya tokea unabebwa unapelekwa. Kwa hiyo ina maana hao tena wamesamia sisi boti ya mwanzo kweli, kaka za watu tumeondoka ya mwanzo, lakini wao kesho basi ya pili wanaondoka wao. Kwa hiyo ina maana unakaa unamcheka huyu na yeye ndo hayo hayo. Kwa hiyo ina maana wamekuja kushiriki tu kama na sisi tulivyokuja kushiriki. Zile tambo zilizokuwa nyingi kabisa, akitambo yule nani Ashura Mayuti na wenzake, basi hazina zozote, unaona kabisa na wao virago vimewakuta.
Labda hakuweka full mkoko labda. Labda hakuweka full mkoko labda.
Sasa sisi tuliweka full mkoko kwenye kikosi cha kwanza, Simba hakuwepo hata mmoja. Kocha mwenyewe anataka wale wachezaji wake akakae nao kwa. Unajua tunajiandaa na mashindano ya kimataifa, kwa hiyo kocha anaitaka timu yake kabisa, ndio maana unaona wanaenda kuweka kambi kule. Alafu yeye sasa ukaona kabisa, unakumbuka Kambole walikuwa wanakwambia yuko wapi? Walikuwa wanasema yuko South Africa, lakini hakuwa South Africa. Kambole alikuwa pale wanapokaa Avic Town. Pale ndo alikuwa yeye kazi yake kufagia fagia na nini pale.
Alikuwa anafagia wapi sasa?
Kwa hiyo pale walivyofungiwa ile milango wachezaji watoke nyumbani, na yeye ndo wamemtoa wamemleta hapa. Si umeona ile mfano wa dunduka ule pale wale rafiki yangu. Unakuwa na mchezaji kama yule atakupeleka wapi? Wao wenyewe wanamzomea. Kwa hiyo ina maana wao uwezo wao wa kusajili watu kama wale. Ndio maana mimi nawaambia kila siku kobwi na umoto midevu yokwaka. Wanapuliza moto huku ndevu zao zinaungua.
Labda wanajiandaa kwenda kwenye kombe la shirikisho sababu na wao pia wapo kwenye kombe la shirikisho.
Kombe la waloshindwa, Waloshindwa ndo waloshindwa.
La shirikisho sio walioshindwa.
Si ukishindwa klabu bingwa kule unakushuka chini shirikisho. Kama kule hujashindwa, ulikuwa kule hujashindwa, huwezi kushuka hapa, unacheza kule kule.
Kwa nyinyi hamjashindwa.
Ndo timu yenye moja tu ambayo inafika. Kuna umri wa msemaji wa Yanga Ally Kamwe, kama nadhani huko 26 hivi, basi alikuwa ananyonya wakati Yanga anacheza yale mashindano. Yaani yeye hajui walicheza lini.
Nani Ally Kamwe?
Ally Kamwe hajui. Kazi kusherehekea tu unbeaten, unbeaten, vitu vya kijingajinga.
Kwa kusema aelewe.
Lakini Simba miaka 5 hii anacheza muda wote robo finali na nini na nini. Anamuona Simba tu yeye wala hajui. Hajui lini. Ana miaka zaidi ya 25 hajacheza lile kombe. Sasa kama ingekuwa Simba wanataka kufanya zile birthday za kiroketo, si ungeona wanafanya birthday zile? Si za kiroketo zile. Lakini Simba wala anaingia robo finali, anatolewa na mababe, lakini tunakwenda na majianti, tunakaa sisi mbele, Al Ahly anakaa nyuma yetu, kwamba Simba anaingia kama mbabe, Al Ahly underdog, hatufanyi sherehe.
Na wao wana shughuli pia.
Watu wana nani?
Na wao si wana shughuli pia.
Ile ya shirikisho. Alimshindwa Al Hilali, wewe unadhania kule kule utumii bahasha kule shekhe. Kule utumii bahasha.
Kwenye michuano ya CAF kule.
Kule utumii bahasha. Utaniambia hata kwa mara ya mwisho kushiriki shirikisho alipata pointi moja.
Kwenye kundi lake alikuwa wa mwisho kashika mkia, hajashinda hata mechi moja na alipata pointi moja, kadraw na timu moja tu nyumbani. Sasa huyo anaweza bwana?
Wanasema kuna vyuma saizi, dirisha dogo linaendelea ndo wanatangaza.
Vyuma viko wapi?
Dafi sijui
Mpira ni wawazi, mpira ni wawazi. Sawa sawa. Wewe unaona katika Yanga unaona wanayomtegemea ni mmoja tu.
Nani?
Mguu mmoja kama njiwa, Mayele tu. Kama hamna Mayele wengine yuko pale yale manani ya kipa kunani anafanya nini?
Aziz Ki yuko pale pale.
Ana assist ngapi?
Ile mashuti yana uzito mkubwa sana.
Ana magoli mangapi? Ana assist? Unaweza kumhesabu Aziz Ki na Chama? Aziz Ki na Chama unaweza ukawahesabia? Au kazi unayoona anayofanya Sakho unaweza ukamhesabia?
Kwa
Kwa hiyo ni wa kawaida tu, yupo, wanampa sifa Aziz Ki kwa wale makipa ambao walikuwa wepesi kuchukua.
hata Manula kisa alidunguliwa.
Yes, alidunguliwa. Ule mpira ulikuwa umeenda mbali. Ule ulikuwa umeenda mbali, lakini ile mingine tuliopata kuiona Azam katema pointi 6 zote, kosa la kipa. Na ukiona hadi hapa alipofikia Yanga na gepu lake la pointi 6, makosa yapo kwa waamuzi na magolikipa.
Saba utasindikiza saa bandarini.
Nikwambie hivi. Tunaweza kuondoka pamoja maana mimi nilikazi.
Maana walisema wanataka waagizeni ubuyu si umefika Dar es Salaam.
Sasa mimi sikuondoka. Mimi nataka kesho nikanunue nao ubuyu, tukimaliza tukapande boti pamoja, tunarudi pamoja. Na wamekuja na makombe yao, basi wabebe na makombe yao, na wengine nitawasaidia, basi tubebe turudi wote pamoja.
Ulibaki wasindikiza. Si yale.
Kwa hiyo mimi sikuondoka. Pasi milioni ndugu yangu kaniambia wewe usiondoke, mtoto mdogo yake nepi. Kwa hiyo wewe kaa msubirie huyo, ikavika ataangusha dodo, tunaondoka wote. Kwa hiyo mimi nawasubiria kesho tupande boti pamoja turudi. Alafu niyaone yale maneno, mmepanda boti, mmepanda boti, tuwaachie waliokuwa na waliokuwa wako tayari kuchukua haya mashindano.
Sema ligi kuu bana mmenyosha mikono, au sio?
Ligi kuu? Kila siku nakwambia, siku zote chiriku mzee ategwi kwa makapi. Watu wote waliokuja walikuwa wanamtega kwa makapi. Umeona? Lakini sasa tukagundua kwamba huyu kumbe anategwa na chenga. EF kaja kumtega na chenga akamkamata. Kwa hiyo zile timu zote zinazokimbilia kushuka daraja unaowaona, utawaona wanavyokuwa watakachomfanya. Lakini mimi mwezi wa 4 ukifika nitafanya kufuru minallahi. Mzalamu kasema dikupatile dina muombezi. Kitakachomfika hakuna wa kumwombea.
Kabisa.
Nakwambia mwezi wa 4 nachukua zile tatu, zile ziko tatu tu pale.
Tunatunza hii video MZARAMO.
Bwana we, usiwe na wasiwasi.
Tunatunza.
Mimi huyu anifungi ninapokamilika na nikiwa vizuri.
Mwezi wa 4 sio mbali ujue.
Nakwambia namuumiza mimi. Mwezi wa 4 we tunza hii kauli. Mimi mwezi wa 4 huyo namfiligisa pale vizuri tu, namgarauza chini vizuri.
Pale kabisa.
Tena ikiwezekana inakuja zile za nyingi. Ujue nikiwaga sijamfunga siku nyingi, nikija kumkamata nampiga kile kipigo cha mwanalupatu. Kipigo kitakatifu kabisa. Alafu wanaanza kuzozana wenyewe kwa wenyewe. Na unavyojua wale wakivurugwa tu tayari unaona wanaanza kuingia kwenye mgogoro, kila mtu anavyokuwa tena inakuwa kama togo la ngomani, kila mtu anajinywia.
Shukrani sana.
Asante sana.
Sawa.